Sasa wakazi wa Majengo eneo la Kipkorgot katika kaunti ya Uasin Gishu wameandamana leo hii kufuatia ukosefu wa nguvu za umeme katika eneo hilo kwa wiki 3 mtawalia. Wakazi hao waliofunga barabara kuu ya Eldoret kuelekea Ravine kwa muda wanalalamikia kupuuzwa na wasimamizi wa kusambaza stima katika maeneo hayo ama katika eneo la kaskazini ya bonde la Ufa licha ya juhudi za kutafuta usaidizi wa kurejeshwa kwa umeme. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua ana mengi zaidi.
Nyuma yangu ni wakazi wa eneo la Kipkorgot, eneo la ghorofa, ambao wameweza kughadhabishwa ya kwamba hawajakuwa na stima kwa muda wa wiki 3. Wameweza kukuja na hasira hizo sasa na kupeleka na kufunga barabara hii kuu ya kutoka jiji la Eldoret kuelekea eneo la Ravine, na ukiangalia huku kuna msongamano wa magari kwa sasa. Wakazi hawa wanalalamikia ukosefu wa usalama. Wakazi hawa pia wanalalamikia kutofanya biashara yapita wiki 3 sasa. Hebu tusikilize haya na baadhi ya malalamishi mengine.
Kitu yenye tumekuja kwa barabara leo ni juu ya stima. Stima yetu imepotea, hii inaelekea wiki ya tatu, hatuna stima. Tukipiga stima Kenya Power hakuna mtu anachukua simu. Haya, saa hii ni mwisho mwezi, landlord na wanakuja wanaitisha rent. Pesa tunatoa wapi ya kuipeana na hatujafanya biashara?
Tunafunga biashara mapema.
Saa hii insecurity hapa ni shida, watu wanapikwa ngeta, wanaibiwa.
Sisi wamama wa sokoni tuko tunahangaika, hatuendi sokoni usiku juu tunaenda kwenye tunanyongwa kwa barabara juu hatuna stima. Tafadhali mtuletee saa hii in the right now, mtuletee, mtuweke transformer, na tunakesha mpaka asubuhi, hatuwezi lala.
Tumepiga simu mara mingi, lakini leo tumesema leo ni leo. Kama stima haitafika hatutatoka kwa lami ama namna gani? Kuanzia hapa tunaenda tu kukaa hapa kufanya kuhakikisha hakuna magari inateremka upande wa city na hakuna yenye inapanda mpaka haki yetu, mpaka stima ifike. Tunaambiwa imefika Ol Kalou. Ol Kalou itachukua muda wa saa 2. Hata sisi tutakaa hapa saa 2 mpaka hiyo stima iwekwe, ifungwe pole ya mbili.
Penye tuko ni Kipkorgot, sehemu ambayo imekuwa affected ni ghorofa. Wakaaji ambao wanaishi hapa ni zaidi ya watu 6,000. Nyumba ambayo imekuwa affected is over 1,500. Na hii watu ndio wanategemea stima kwa mapato yao ya kila siku, kupiga chips, kuweka vitu kwa fridge, welding, saloon. Bila stima uchumi yao imeathirika.
Tunajaribu kuuza sera za Uasin Gishu kama city, lakini kama hii upuzi itaanza hivi, wanasiasa wenyewe wanaingia nyasi hiyo wakati wote, wakati from distance from here to town is just less than 5 kilometers, lakini watu wakaaji wapo hivi bado wanaendelea kuteseka. Hiyo mchezo wawache. Sisi tunalipa stima zetu, siku hizi tuko updated, tunatumia tokens.
Macharia Mbugua, NTV Mashinani, kutoka eneo la ghorofa Kipkorgot, kaunti ya Uasin Gishu.